Kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii iliunda mfumo wa kielektroniki wa usajili wa machinga ambao wanaosajiliwa sasa ni wafanyabiashara ndogo ndogo wenye sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza ni yule ambaye mauzo yake kwa siku yazidi shilingi 11,000, lakini mapato yake kwa mwaka hazidi milioni 4. Na utambuzi wa machinga unafanywa na Idara ya Maendeleo ya Jamii kwa kushirikiana na biashara. Na kwa nini utambuzi huo unafanyika katika sura hiyo? Sote tunajua kwamba afisa biashara ndio mwenye uwezo wa kutambua thamani ya mtaji wa mfanyabiashara mdogo mdogo, lakini pia ndio anayesajili leseni. Kwa hiyo anaweza kutofautisha kwa vipato vyao. Lakini pia tukumbuke serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka huu mapema mwezi wa 4 kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii walisaini mkataba na benki ya NMB wa kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo, kwa maana wa machinga, mikopo ambayo jumla ya thamani kwa nchi nzima ni bilioni 18, fedha ambayo imeshapelekwa NMB. Lakini pia mkopaji ambaye ni huyo machinga atakayekuwa ametambuliwa atapaswa kuwa na kitambulisho, atapaswa kuwa na biashara ndogo ndogo, atapaswa kuwa amesajiliwa na amelipia. Lakini vile vile ili aweze kukopa atafuata taratibu za kibenki kwa makubaliano ya serikali na benki ya NMB. Hali ya usajili hadi leo asubuhi nilivyoangalia, tuna wafanyabiashara wadogo wadogo 127. Nani anatoa vitambulisho? Anatoa vitambulisho ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii baada ya mjasiriamali kukamilisha taratibu za malipo. Na malipo, mtu anaposajiliwa, moja ya kitu ambacho anatoka nacho pale ni namba ya malipo, kwa maana ya control number, si ndio? Yeah. Na gharama za kulipa ni shilingi 20,000. Kwa hiyo ukimaliza kulipa inakupa namba ya kitambulisho. Ile namba ya kitambulisho kilichobaki ni kuletewa tu ile kipalata, kile kikopi chenyewe sasa kitambulisho. Kwa hiyo kikiletwa kile sasa ndio unaenda utaanza utaratibu ni ule ule, unaandika andiko la mradi kwa kiwango cha mkopo ambacho utakihitaji. Watu utapeleka NMB, NMB na wao watakuja kukukagua, watakupendekezea mkopo kwamba ni kiasi gani utapewa, lakini vile vile utaingia mkataba. Kwenye taratibu za usimamizi wa hiyo mikopo uko chini ya NMB na mkopaji, lakini pamoja na chama cha kuratibu shughuli za machinga kwa maana ya Shiuma Tanzania. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa sasa.